Bwana siokinyonge namba 2, mzigo unaanzia hapa. Mchizi kama kawaida harakati zake za barabarani anaendelea kuuza vitu vyake, mabidhaa kibao. So leo hii hapa akakutana tena na yule bibie. Kipindi sana muangalie hivi anageuka, akashangaa, akashikwa na butwaa, yani akaganda, elewi nini cha kufanya. Maana ana bahati naye kishenzi huyu bibie. Alivyokimbia akamwambia, "We, mbona wewe sina kuita?" Mchizi sorry. Vipi, nimependa hiyo artist. So wewe ndo unaotengeneza hizo? Akamwambia, ndio, ni mimi mwenyewe kabisa narekebisha vitu kama hivi. So ukihitaji nini inakuwa fresh. Basi sawa, naweza nikahitaji kama hizo. So unaweza labda ukanipatia namba yako na ili nikihitaji nikutafute. Basi mchizi pale pale akaona anainama chini. Alivyoinama chini mchizi wa maji, mchizi wake akafika, anampigia pigia story, kupiga story dakika 2 mzee, gari hizo zikaruhusiwa. Anageuka hivi bidada akashachimba kitambo. Mchizi akamind kishenzi, akaamua kurudi mtaani sasa. Alivyorudi mtaani moja kwa moja kwa mchizi wake gereji. Gereji mchizi akachukua maji pale pale akawa anakunywa. Hey, acha maji yangu bana, unajua maji yamenisababishia kitu gani? Ambia acha zako wewe, subiri ninywe maji mzee, mimi nimechoka. Akamwambia mwanangu wewe acha tena. Ile harakati mwanangu bibie simekutana naye tena mzee. Bibie mkali, mtoto mkali vibaya mno yani mchizi. Ile nataka kuchukua namba mzee. Sikuna dogo mmoja akaja pale eti ona uza maji na uza maji twende kule kuna wateja nini. Nikakosa namba, akamwambia yani nilimind mzee, akamwambia basi fresh haina shida, Instagram ipo. Jina yake si unalijua. Hem ngoja niangalie. Sema sasa sikumuuliza jina lake, sikumuuliza. Sasa utampataje? Sasa mbona kwa akili zako mbovu mzee? Sasa hujamuuliza jina, sasa unataka simu tena ya nini? Utampataje sasa mtandaoni? Sasa ndio hivyo sasa nazidi kuchanganyikiwa. Basi fresh tutakutana baadaye nyumbani. Mchizi akaweka maji pembeni akaendelea kupiga zake kazi. Mchizi akaamua zake kuondoka kurudi zake mtaani. Sasa baadaye mchizi yuko zake gereji pale anapiga kazi, yule bibia sasa ambaye alikutana naye AGK kule mitaa traffic light akaja pale gereji na gari lake kwamba gari lake limesumbua. Alipofika pale akakutana na mchizi akamshtua, "We, amka hapo, umelala au? Upo kazini unalala?" Mchizi sasa akashangaa akadata vibaya mno baada ya kukutana na huyu bibie kwamba mbona mtoto uko smart hivi, yani kwamba akuamini kabisa katika macho yake kukutana na huyu bibi. Hebu nyanyuka pa, gari langu linasumbua. Akamwambia amefungua bonnet niangalie gari gani inasumbua kitu gani. Bidada moja kwa moja akafungua gari lake moja kwa moja akaingia ndani akafungua. Sasa yeye akamwambia tayari nimeshafungua bonnet. Haya, angalia tatizo gani inasumbua gari langu. Nagonga kishenzi yani. Haina shida bibi, hili swala dogo sana kwa mafundi kama sisi. Basi bibi alivyomchiza alivyoangalia angalia gari hivi, kagua katika tairi nini, anaona kwamba gari, bibi anasema gari inagonga kishenzi. Alivyomaliza pale akamwambia hii gari kama siku 2 hivi naweza nikachukua hapa. Niachie hii gari siku 2 litapona. Sasa haiwezekani, mbona mimi gari ndo natumia katika kazi zangu, sasa itawezekanaje gari nikuachie siku 2? Ndio hivyo sasa, kama unahitaji gari lako lipone, niachie siku 2 gari itakuwa fresh. Haina shida kabisa. Basi fresh, niachie namba yako ili tuwasiliane nini, utumie material na fedha nini ili tumalize hayo mambo. Basi dada moja kwa moja akaandika namba yake pale na akajitambulisha jina lake kwa mchizi huyu hapa. Basi fresh, siku 2 tu, usije ukaniambia tena siku ya tatu wewe gari haijapona wala mimi naondoka. Basi fresh. Kwa pande mtaani huko mchizi alivyorudi akutana na mwanae AGK. Sasa kipindi amekaa AGK anakaa tu mchizi, akamsogezea meza pembeni. Si unajua matani ya wavulana mzee. Mchizi alivyotulia pale akamwambia mwanangu bwana zingua. Unaona kabisa mimi nimekaa hapa afu nimechoka. Sasa yani wewe acha, yani mwanangu, yani yule mtoto unazidi kunipa mawazo. Akamwambia sasa sikia mwanangu. Jana mwanangu kipindi nimetulia hivi gereji pale, kuna bibi alikuja, mtoto mkali vibaya mno yani. Gari lake ameniachia pale na vitu vingi najiga nimurekebishie, afu namba yake nimeichukua mzee. Mimi sio boya kama wewe, ngoja nimpigie kwanza bosi wangu. Akamlukia hewani pale pale akamwambia gari lako bwana na kila kitu kipo fresh na ila nahitaji kama na hela kadhaa hivi nikurekebishie hapa nilitengeneze fresh, kesho nadhani unaweza ukaja ukalichukua. Chizi akamwambia tulia basi naongea na mteja wangu. Haina shida fresh, haina shida. Kesho nini gari lako litapona fresh utakuja kulichukua. Basi kwa kesho yake sasa baadaye baadaye mchizi akasema sio kesi. Lazima kwamba hii hela niloipiga kwa huyu bibi hapa, lazima nitafute mchizi wa suti kama kawaida, nishune suti moja matata vibaya mno. Bibi yule pale akashakuwa mteja wangu kwamba gari inaweza kazingua muda wote, akanipigia simu nini, afu nikaenda kiuchafu chafu itakuwa udwanzi. Basi mchizi akamuita yule mchizi ambaye mtengenezaji suti sasa. Kisiri siri sa mchizi akaamua kufanya hili jambo kisiri kishenzi, hata mwanae AGK hajamtambulisha wala nini kwamba oya nahitaji kushona suti au la. Basi mzee akamletea suti pale, akamshonea pale suti moja matata sana ya blue. Akamwambia oya, hiyo suti matata vibaya mno. Yaani hiyo suti shipape yote ikikuona mzee hauchomoi kabisa. Haina shida mzee, nitajie namba yako basi nikurushie muamala. Haina shida hapo, chap chap hapo andika, nishakutumia hapo. Yaani nataka hela yangu nitumie chapu bana. Mimi mambo mengi wao sipendi wala nini. Ngoja nichungulie. Mchizi kuchungulia ona hela ishaingia. Kwa upande wa pili huku bibie sasa gari alivyoichukua kwa mchizi, lakini gari bado linasumbua kishenzi, yani tairi ile lile linagonga sana. Basi akaona Huyu fundi sijui ukoje, yani kila siku narudia kitu kimoja tu. Yani nimemwambia kabisa gari inagonga upande huo. Halo, uko wapi fundi? Gari langu limeniharibikia hapa njiani, so nakuhitaji uje chapo hapa maeneo fulani hivi. Akamtumia location pale, akamwambia fresh, nafika. Sasa mchizi ambaye AGK naye kwenye harakati zake mdogo mdogo anatembea mtaani. Ile kutupa macho hivi mbele akakutana na yule bibi, akawa nakumbuka sasa huyu bibi si nilikutana naye katika traffic light. Bibi akashangaa, huyu mbona ananitazama sana? Wewe vipi? Unanijua au? Mbona unaniangalia sana hivi? Ndo wewe? Mimi ni yule tulikutana traffic light. Unakumbuka siku ile paka nikataka kuchukua namba yako? Ah, nimekukumbuka, ndo wewe. Ndo mimi. Nimefurahi sana kukuona. Basi vipi tena mbona umesimama hapa? Mchizi akamuuliza bibie. Bibie akamwambia, ah, gari langu hapa limesumbua, so kuna fundi wangu namsubiri hapa aje kunirekebishia niendelee na harakati zingine. Sasa sijui yuko wapi mpaka sasa hivi hapa namsubiri. Yaani ana niuzi huyu. Basi fresh, siku ile nisahau kuchukua namba yako. Hebu ngoja nifanye mpango kuchukua namba yako. Sasa kipindi anachukua namba, ile mchizi wake sasa ndo anafika mzee, si ndo fundi wake na huyu bibie. Akawa mchizi anako busy anaandika namba sasa. Akamwambia fresh, akamaliza fresh mchizi akamwambia ehe, huyu hapa fundi wangu amefika. Sasa kuangalia hivi macho kama oh AGK, akamwambia ah, huyu mwamba wangu mshikaji wangu. Sasa mwamba akashangaa kwamba leo kaunyuka suti fresh, si unajua na uhakika kwamba anakutana na bibie. Akamwambia amekubi, akamwambia oya, huyu ndo mchizi sasa, huyu ndo demo niliyokuambia kwamba wewe demo mkali vibaya mno ndo huyu hapa. Akamwambia vipi, mbona mnaongea huko kichimia kimya? Akamwambia haina shida. Akamwambia njoo sasa, njoo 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 nikwambie kitu. Huyu ndo yule bidada sasa nilikwambia alikuja gereji, ni demo mmoja matata sana, nimemuelewa sana. Wewe unasemaje? Huyu sasa mimi ndo demo wangu sasa, achana na hizo. Huyu ndo demo niliyokuambia kwamba mimi ndo nimekutana naye. So achana naye, mambo mengine yani yafunika. Oh jamani, nimekuita uje kutengeneza gari langu. Naomba tengeneza gari langu niondoke. Basi fresh, yuko fresh. Mbona umekuja smart hivi? Ah, usmart kawaida yake. So unajua mafundi wa saizi wa kisasa nini? Yuko smart nini kawaida. Basi fresh, fanya kazi yako hapo chap chap. Chizi akamwangalia yule kwa jicho la tatu, akamwambia fresh, oya, mafundi smart, si unajua mambo mengi saizi, mambo fundi uzamani ule uchafu uchafu mwingi hakuna siku hizi. Basi mchizi akasogea pale akamwambia nipe funguo basi. Alivyomaliza pale akamwambia ngoja nikurekebishie basi gari lako chap chap. Mchizi akamwambia ah, basi fresh, si njoo tukae nyuma ya gari kwa tupige story. Basi mchizi pale aitwa AGK akatoka na bibi ambaye aitwa Jessica moja kwa moja kwa zao nyuma ya gari pale wanazidi kupiga story mzee. Bibi alifurahi sana kukutana na huyu mchizi, maana siku ile alimfanyia joking fulani hivi, mchizi dada akamuelewa vibaya mno. So akazidi kupiga mastori pale, akamwambia bwana, mimi nahitaji sana niwe na wewe karibu yani kwa siku mbili hizi tatu. So mambo yangu yamekuwa mengi sana, so nimefurahi sana kukuona. Kafika pale, gari lako tayari hapo bibi. Ah, asante sana, nashukuru. Hebu ngoja niangalie hapo. Akamwangalia mzee, oh mshaje, oh ngoja nifunike hapo. So unajua tayari washakia na udwanzi kwamba huyu bibie mmoja kila mtu anamtaka, lakini bibie tayari kashamchagua mchizi huyu hapa ambaye aitwa AGK. Oh, nitumie balance yangu basi, gari lako siliko fresh, nitumie hela yangu basi. Unaona mchizi kama hindi vile kwamba alikuwa anataka amtengenezee bure ile, ndio kashaona mwanae tayari kashamwataki. Basi ehe, nitajie namba yako. Ya fresh namba ile ile ndio nitumia mara ya kwanza. Basi fresh. Basi mchizi bidada akatulia ile busy anamwandikia sasa kiasi cha fedha ambazo anatakiwa amtumie mchizi. Akamwambia ehe, hebu angalia jina lako ndio ile, ndio hilo hilo. Basi fresh, nishakutumia hapo kiasi chako cha fedha. Fresh, umeiona eh? Nimeiona. Basi mchizi ambaye aitwa AGK pale akawa anamuaga mwanae akamkataa. Si unajua tayari Sheki ana ubifu yani. Mwamba kwamba kashajiandaa fresh afu mwamba akamletea ubishi. Basi baadaye AGK alipomaliza kumsindikiza bibi huyo, anarudi nyumbani anamkuta mwanae anawapanga. Anambia wewe leo utanikoma. Oh vipi mzee, mbona unawapanga mzee? Naanza kuchinja nini? Kuchinjana nini? Mbona sikuelewi? Anambia wewe ngoja, wewe njoo kunikome. Mwamba akamfukuza vibaya mno, basi bifu likaanzia hapa mzee. Bidada tu kawafanya washikaji wawili ambao walikuwa marafiki kishenzi wameanzisha bifu mzee. Hii movie sio poa, hii movie bwana imetoka hiki kipande cha pili mwaka huu, alafu kipande cha kwanza kitoka mwaka.